Jioni ya Septemba 7 kutatokea kupatwa kwa mwezi kwa ujumla kwa mara ya pili na ya mwisho mwaka huu, tukio litakalowawezesha watu wengi duniani kushuhudia mandhari ya kuvutia ya mwezi wa damu wenye rangi nyekundu angani. Kupatwa kamili kwa mwezi hutokea pale dunia inapopanga kati ya mwezi mpevu na jua, na hivyo mwezi kuingia kwenye kivuli cha dunia. Hata hivyo, badala ya kutoweka kabisa kwenye giza, mwezi hupata muonekano mwekundu. Hili hutokana na jambo linaloitwa Rayleigh scattering. Mwanga wa jua, ingawa huonekana mweupe, kwa hakika unaundwa na rangi mbalimbali zenye urefu wa mawimbi tofauti. Mawimbi haya hutendeka tofauti na anga ya dunia mwanga huo unapopita. Wakati wa kupatwa kwa mwezi, mawimbi mafupi ya mwanga, yaani yale ya upande wa buluu katika rangi inayoonekana, hayatawanyishwi nje ya eneo la kivuli cha dunia. Lakini mawimbi marefu zaidi, yani ya upande wa rangi nyekundu, hupindishwa kuelekea ndani na kuangaza kwenye kivuli hicho na hatimaye kugonga uso wa mwezi na kufanya uonekane mwekundu. Kupatwa kwa mara ya kwanza kwa mwezi mwaka huu kulitokea mwezi Machi na kulionekana vizuri zaidi Marekani. Hata hivyo, kwa bahati mbaya, wale walioko Amerika safari hii hawatapata nafasi ya kuona mwezi wa damu moja kwa moja. Wakati ambapo mwezi utakuwa ndani ya kivuli cha dunia na kuonekana mwekundu sana, itaonekana vizuri zaidi barani Asia, Afrika ya Kati na Mashariki pamoja na Australia. Ramani kutoka tovuti ya timeanddate.com zinaonyesha maeneo duniani ambapo tukio hili litaonekana kwa ukamilifu. Awamu ya kupatwa kamili itaanza saa 11:30 jioni Septemba 7 na kilele cha tukio kufikia saa 12 na dakika 11 jioni, kisha kupatwa kamili saa 12 na dakika 51 jioni. Kabla na baada ya kipindi hiki, mwezi utaonekana ukifunikwa sehemu kwa sehemu. Kwanza kivuli kitaongezeka polepole, halafu kitapungua. Timeanddate.com pia ina zana ya kufuta majira ya kupatwa kulingana na jiji au eneo lako, ili uweze kujua muda sahihi wa tukio hilo kwa mahali ulipo. Kupatwa huku kwa jumla kutatokea takriban siku 3 kabla ya mwezi kufikia perigee, yaani umbali wa karibu zaidi ya dunia, hivyo mwezi utaonekana kuwa mkubwa kidogo kuliko kawaida wakati wa tukio. Baada ya Septemba 7, kupatwa kwa mwezi kwa jumla kutatokea tena hadi mapema Machi mwaka 2026, lakini kwa bahati nzuri tukio hili litaonekana Amerika Kaskazini, Australia na Asia ya Mashariki. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Pakua app ya SNS Premium kwenye Play Store kwa watumiaji wa Android na App Store kwa watumiaji wa iOS ili uweze kusikiliza maudhui ya kuvutia zikiwemo makala 360, historia, riwaya za kusisimua, makala za hamasa, podcasts za nguvu, simulizi za dini na vingine kibao. SNS Premium. Jifunze, gundua, furahia.